Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.
Damka na Magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa Damka na Magazeti. Kumbuka leo ni Machi 30, Ijumaa Kuu hapa mpenzi mtazamaji, mwaka 2018. Sasa nikuletee vichwa vya habari vya magazeti ya michezo pamoja na burudani. Nikianza na gazeti hili hapa la Uhuru. Uhuru anakuambia kocha Simba aisubiria Yanga, nje ataka ninje ataka Wakongo wapigwe nyingi kesho. Yanga kuvuruga Singida. Tunakwambia hapa dondosha ukurasa wa 39 unaikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji katika gazeti lako hili hapo la Uhuru. Nikamate gazeti nyingine ili hapa la Zanzibar, nakwambia mkutano mkuu Yanga kufanyika Mei 5, Jamhuri yageuziwa kibao ligi kuu. Hilo ni gazeti la Zanzibar. Pia nakwambia timu 9 za shuka daraja za rudi wilayani. Ukurasa wa 23 katika gazeti hili hapa la Zanzibar unaweza kukutana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine hili hapa la Jamvi la Habari, wanakwambia Yanga ya kimataifa ya IVA, wanachama waelezwa wakae mkao wa kula. Hapo unaonekana vijana wa Yanga mpenzi mtazamaji wakipasha misuri. Afu kwa juu hapo nakwambia Shamsha Ford awaponda mastaa wa Bongo. Ukurasa wa 23 unakutana hii hapo habari. Nikamate Mwananchi sasa, wanakwambia Mfaransa wa Simba aje na mbinu mpya, Ngoma arudi apagawisha mashabiki Moro. Hilo ni gazeti la Mwananchi katika kurasa za nyuma hapo za michezo pamoja na burudani. Nikamate Nipashe wanakwambia Simba Sport SG wahaha kumbakiza Kichuya ni baada ya TP Mazembe na klabu nyingine kuonyesha nia ya kumsajili. Pia nakwambia mkutano mkuu Yanga ni Alhamisi. Hilo ni gazeti la Nipashe katika kurasa zake za nyuma za michezo pamoja na burudani. Nikamate Mtanzania anakuambia Pierre, tukiteleza Yanga hawaliachi. Alafu nakwambia Yanga yakamilisha mkakati kuiua Singida United. Pia hapa juu nakwambia Kanye West amtosa meneja wake. Ukurasa wa 20 unaikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Nikamate sasa gazeti hili hapa la Champion. Champion anakuambia mkutano mkuu Yanga Mei 5, TP Mazembe wamfuata Kichuya, TFF mwenyewe afunguka amtaja Samatta. Pia nakwambia TFF wapongeza watoa baraka. Yanga ya mwahi Mudathiri wa Azam. Azam watoa baraka zote. Pia nakwambia wa Nigeria wakabidhiwa tiketi ya Yanga pamoja na Kafu. Pia nakwambia Msuva afunguka Waarabu kumuuza shilingi bilioni 1.3. Hilo ni gazeti la Champion mpenzi mtazamaji. Ukiligoza kwa nyuma wanakuambia Zlatan apunguza mshahara asilimia 95. Pia nakwambia Wenger ana njaa kali. Tevez acheza soka jela. Mpenzi mtazamaji aumia. Hilo ni gazeti la Champion. Nikamate sasa Bingwa. Bingwa hapa wanakuambia mpenzi mtazamaji, wanakuambia Baka waanza kusaka mbadala wa Mtiti, nyota Simba wamtibua Pierre. Pia nakwambia Msimbazi waifuata Njombe mji kibabe, Okwi Juko Niyonzima Mbowe ndani. Pia nakwambia Mudathiri na kwenda Yanga. Wanajangwani wavamia Singida fulu nondo. Hapo mpenzi nakwambia FIFA kuchunguza madai ya Pogba. Pia nakwambia hapa Tevez apata jeraha akiwa jela. Hilo ni gazeti la Bingwa hapa kwa juu anakuambia Samatta aichongea Yanga kwa Kichuya. Hilo gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji, ukiligoza kwa nyuma Bingwa anakuambia naamsha. Hapa nakwambia Lewandowski kuilazimisha Bayern ikubali aende Madrid. Pia nakwambia hapa Ibrahim Afellay atimuliwa Stoke City, FIFA kumchunguza kuchunguza madai ya Pogba kubaguliwa. Pia nakwambia hapa Antonio Conte ataja anayechukua nafasi ya Christensen. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa. Pia nakwambia Tevez apata jeraha akiwa jela. Hilo ni gazeti la Bingwa mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti jingine ili hapa la Ijumaa kwa nyuma hapa nakwambia mzigo umerudi wa mtoto balaa. Unaona Chelsea pamoja na Tottenham. Nakwambia mzigo umerudi wa mtoto balaa. Pia nakwambia hapa Azam Yanga walitaka kombe la FA kwa nguvu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Ijumaa ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa mpenzi mtazamaji. Endelea kukaa na sisi Mkatavi TV. Kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe, au kama kwako limekuja Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno na utakuwa umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakia Ijumaa kuu njema mpenzi mtazamaji na asubuhi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.